Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, siku nyingine tena hii hapa mpenzi mtazamaji wa Mkatavi, tunakutana tena katika dawati letu zuri kabisa hili hapa ambapo siku mbili tatu hizi hapa hatukuweza kusomana kabisa mpenzi mtazamaji, kutokana na vitu ambavyo vilikuwa viko nje ya uwezo wetu mpenzi mtazamaji, lakini kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu leo tunakutana tena hapa hapa katika dawati letu zuri kabisa hili hapa ambalo mimi huwa nakusogezea magazeti ambayo yanajitokeza nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, leo ni tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, nikukaribishe na nikukumbushe kama bado tena huja subscribe channel yako hii hapa, hebu fanya hivyo basi. Kuna neno hapo limeandikwa subscribe, kama lipo Kiswahili kwako basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya hebu libonyeze tu ili hapo neno, mpenzi mtazamaji, unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa na unakuwa unapokea magazeti ambayo yanajitokeza nchini kwetu Tanzania. Mimi nisipoteze muda, nianze na gazeti hili hapa mpenzi mtazamaji la Nipashe. Nipashe wanakuambia wafurika uwanjani kusherekea Mo. Wanakuambia madiwani wapigania fedha za mochwari kuwa mapato. Hapo wanakuambia flyover nyingine kujengwa Mloganzila. Pia anakuambia Majaliwa acharuka ubadhirifu wa bilioni 1.2. Anakuambia adha za mwendo kasi sasa kuwa historia, gari la ua maofisa watano wa serikali. Ajali mbaya kabisa hapo mpenzi mtazamaji, kama unavyoiona. Anakuambia Yanga ya pagawa na Ajibu pamoja na Makombo. Haya, michezo katika ukurasa wa nyuma kwa kabisa kwa gazeti hili hapa la Nipashe wanakuambia Yanga wapagawa na Ajibu pamoja na Makambo, Okwi Chama wa mfariji Mo, wanakuambia waipeleka Simba hadi nafasi ya tatu, akaambia tatu, nafasi ya tatu kwa kuizabua Stand United. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Nipashe linakupasha hivyo. Twende moja kwa moja katika gazeti jingine. Hili hapa ni Raia Mwema. Raia Mwema wanakuambia Lowassa pamoja na Sugu wazuia wabunge kufukuzwa. Anakuambia ni kikosi cha vigogo zaidi ya wanne. Anakuambia Rais Magufuli ashauriwe vyema katika michezo. Pia anakuambia mbunge aeleza umaskini ulivyomkosesha mtihani. Pia anakuambia Tanzanite wabanwa. Anakuambia chuo cha walimu. Haya, twende katika gazeti hili hapa la Raia Mwema kwa nyuma hapa. Kwa nyuma wenyewe anakuambia Magufuli ashauriwe vyema katika michezo. Hiyo ni kauli yake imejaa vitisho. Haya, hayo ni maoni tu ya watu, lakini kwa maoni yangu mimi kama mimi, kila mtu ana maoni yake. Mimi kama mimi sidhani kama kulikuwa kuna vitisho, ila ulikuwa ni ukweli tu ambao sometimes inabidi watu wanaelezwa ukweli. Tanzanite wanakuambia kikosi hatari cha ujasusi Chadema, anakuambia chadaiwa kuendesha matukio haramu, anakuambia chajiapiza kuichafua serikali ya JPM, chatumia vifaa maalum kutoka Israeli. Kamati kuu ya Chadema yakiri Oktoba 17. Pichani wanaonekana vijana sasa, sijui ni kweli au ni vipi. Tanzania Daima wenyewe kwa nyuma wanakuambia Waziri Mwakyembe awataka wasanii kutumia fursa. Anakuambia zawadi kwa Mo Dewji, anakuambia Watanzania wang'ara na Guy City International Marathon. Zahera amchambua Ibrahim Ajibu. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Tanzanite. Twende katika gazeti jingine ili hapa Jamvi la Habari wenyewe wanasemaje? Wanasema Tundu Lissu aumbuka. Anakuambia ni katika sakata la Acacia la ukwepaji wa kodi nchini. Anakuambia mwaka 2008 alishirikiana na wazungu kuandika kitabu kushauri serikali kuzibana kampuni za madini zilipe kodi. Mwaka huu serikali imechukua hatua, yeye apinga. Anakuambia Acacia yasisitiza haitaki mgogoro na serikali. Anakuambia yaomba kushirikishwa Mazungumzo yanayoendelea na Barrick. Sawa. Chini hapo nakwambia kuelekea miaka 3 ya JPM, Kadigo yaing'arisha Kia kimataifa. Juu hapa walikuwa nakwambia waziri mkuu kufungua maonesho ya Azaki Dodoma leo. Twende katika gazeti jingine mpenzi mtazamaji, ni Jamvi la Habari. Ili hapa wenyewe katika ukurasa zao za nyuma wanakuambia Mo Dewji aipa nguvu Simba ya mkandamiza 3-0. Chama Okwi wanatisha. Anakuambia Zahera ampeleka ajibu Stars. Pia anakuambia Messi avunjika mkono. Anakuambia Chirwa atajwa kurejea Yanga. Ukurasa wa 3 inapatikana hiyo habari. Twende katika gazeti hili hapa la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi wanasemaje leo? Wanakuambia shilingi bilioni 1 kutekwa Mo Dewji za kosa mtu. Anakuambia DC aeleza sababu kuzuia mkutano wa Chadema. Anakuambia watumishi watano kilimo wafa ajalini. Ajali mbaya mpenzi mtazamaji, kama unavyoona pichani hapo gari liko nyanga nyanga. Simba ya mpa zawadi Mo kwa ushindi wa mkono ushindi mnono. Anakuambia wadau waelezea kwa makini muhimu kushiriki top 100. Pia nakwambia Majaliwa awataka wananchi kutomwangusha JPM 2020. Mwananchi wanakwambia wanariadha Tanzania wafanya kweli, wavuna medali 7 Japani. Simba ya mpa zawadi Mo. Waziri mkuu aikabidhi Dodoma FC kwa jiji. Haya, hilo ni gazeti la Mwananchi ndio leo wanatuambia hivyo. Twende katika gazeti nyingine la michezo. Ili hapa ni Mwana Spoti wanakwambiaje leo? Wanakwambia Okwi anogesha kurudi kwa Mo. Anakwambia mashabiki wa Pagawa, mzungu wa komaa. Pia anakwambia Mwarabu yupo serious kununua Man United. Anakwambia mkataba wa ajabu. Anakwambia Kakolanya anataka rekodi mpya Jangwani. Siri ya bilioni Mo iko hivi. Zahera amgomea ajibu. Chirwa aipasua Yanga. Haya, Mwana Spoti katika kurasa za nyuma nakwambia Man City ya mgomea Sterling Kasepa. Anakwambia noma sana El Clasico bila Messi, huyo ni Ronaldo. Hilo ni gazeti la Mwana Spoti katika ukurasa wake wa mbele na nyuma, wanatupasha hivyo. Twende katika gazeti jingine la michezo. Hili hapa ni gazeti la Bingwa. Kama unavyoliona hapo mpenzi mtazamaji, gazeti la Bingwa, Simba anaambia Sport Club yampa zawadi tamu Mo. Ngasa ajibu ndugu moja. Anakwambia Yanga wapewa habari njema, anakwambia itawafanya wapenzi wa timu hiyo kumiminika viwanjani kila mechi. Anakwambia Zahera mkataa Chirwa. Anakwambia azima ngebe za wanaotaka ajibu ndani ya kikosi cha Taifa Stars. Haya, Bingwa katika ukurasa zake za nyuma anakwambia Man City kumsajili Nathan Ake Januari. Anakwambia umesikia anachokisema D Bune. Pia anakwambia hapa Klopp mbona Man Keita si majeruhi hivyo. Hiyo ni Klopp anakwambia mbona Man Keita sio majeruhi hivyo. Anakwambia itanoga tu kwa mara ya kwanza El Clasico kupigwa bila Messi, Ronaldo pamoja na Ronaldo. Anakwambia Mourinho mambo poa na aliyemvuruga. Anakwambia Sarri amshangaa mastaa wake Chelsea. Awashangaa mastaa wake Chelsea. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Bingwa, gazeti la michezo. Anaonekana Mo hapa mpenzi mtazamaji. Anakwambia wamemfurahisha Mo jana, wamempa zawadi safi sana. Haya mpenzi mtazamaji, mimi sina la ziada, nikushukuru tu kwa kuweza kukaa na mimi. Magazeti ndio haya hapo ambayo nimekuandalia siku ya leo. Mpenzi mtazamaji, kama bado hujasubscribe channel yako hii, basi fanya hivyo. Neno zuri hapo limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo kwa Kiswahili hapo chini, basi angalia hapo tuna limeandikwa fuatilia. Cha kufanya wewe bonyeza tu ile hapo neno, unakuwa umesha Jiunga na chaneli yako hii hapa ya Mkatavi, na unakuwa unapokea magazeti kila siku asubuhi na mapema hapa hapa katika chaneli yako hii hapa nzuri kabisa ya Mkatavi. Nikutakie Jumatatu njema na asante sana kwa kuwa na mimi kwa kuitazama Mkatavi.